Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na kombe la dunia kule nchini Qatar. Unafahamu kwamba ligi kuu Tanzania bara hapa Tanzania ilikuwa imeweza kusimama kwa takriban kama wiki moja na siku kadhaa kuweza kupisha michuano ya kufuzu kombe la dunia kule nchini Qatar, ambapo Tanzania ni moja kati ya watu ambao walikuwa wakitafuta nafasi hiyo kuelekea kule nchini Qatar. Na mchezo wa kwanza kabisa baada ya ligi kusimama walicheza dhidi ya DRC ya Kongo akiweza kufungwa kwa 3-0. Mchezo mwingine ni mchezo wa kukamilisha baada ya kuweza kuondolewa rasmi kabisa kwenye mashindano hayo, walikuwa wanakamilisha hesabu zao. Mchezo ulikuwa ni kati ya Tanzania pamoja na Madagascar, ambapo Tanzania walikuwa ni wenyeji walikuwa ni wageni kule upande wa Madagascar, waliweza kusafiri na kutoa kule Madagascar. Sasa mchezo huo uliweza kupigwa na ukamalizika kwa Stars na Madagascar kuweza kutoa sare ya bao 1-1 na kuweza kugawana pointi, huku Tanzania akiweza kumaliza kwenye kundi G akiwa na alama 8, huku Madagascar akiwa na alama 4. Sasa kuna vitu ambavyo vimeweza kutokea kwenye mchezo huo, yani kabla ya mchezo huo kuna figisu ambazo Stars wameweza kufanyiwa na Madagascar, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi barani Afrika kuona kama Madagascar ameshatoka. Kulikuwa na namna gani ya kuweza kufanya kuweza kumfanyia figisu mtu pia ambaye ametoka, kusema kwamba labda Stars angekuwa labda ana nafasi ya kumfunga Madagascar ndio aende kwenye hatua nyingine, lakini hapana, wote walikuwa wameshatoka. Lakini figisu ambazo wamezifanya watu wengi wameweza kushangaa, ambapo figisu hizo ya kwanza ni wachezaji wa Tanzania kuweza kukutwa na virusi vya corona, ikiwa tu mchezaji anapimwa anapoondoka kwenye nchi yake kuelekea nchi nyingine, anapimwa kama ana virusi vya corona, ikiwa hana au anavyo, basi anatakiwa kubaki kwenye nchi yake, wengine wanaweza kwenda. Lakini walipimwa wote wako fiti, na walipofika Madagascar wakapimwa wachezaji watatu, Mbwana Samatta pamoja Manula pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, wakakutwa na virusi vya corona kwa mujibu wa madaktari wa Madagascar. Lakini pia madaktari wa CAF na wenyewe wakapima pamoja na madaktari wa Madagascar wakiwepo, wakashuhudia kwamba wachezaji hawa wana corona, lakini bado wakachukua sampuli kuzipeleka maabara ili kwenda kupima kwa kina, lakini majibu kuweza kuyatoa kwamba wachezaji hao ni kweli hawana au wanao. Kwa hiyo figisu ya kwanza wachezaji wakakosa mchezo huo. Ya pili, wachezaji walikalishwa kwenye ndege takriban kama saa moja toka walipoweza kutua kwenye uwanja wa Madagascar. Unaambiwa kwamba walikaa pale wakiweza kusubiri waweze kuletewa ngazi ya kuweza kushuka, lakini mpaka saa moja linakatika, mambo hakuna kitu. Figisu nyingine ni baada ya kuletewa wanajeshi kwenye hoteli ambako Stars walikuweza kufikia. Unaambiwa kwamba wanajeshi walikuwa wametanda, kitendo ambacho kikajengea hofu wachezaji kwamba kuna nini ambacho kinachoendelea kwenye mchezo huu. Kumbe zote hizo zilikuwa ni figisu ili Stars waweze kufungwa na Madagascar. Sasa shirikisho hilo la soka barani Afrika CAF limeweza kutoa hukumu kwa upande wa Madagascar, ambapo unaambiwa kwamba timu ya Madagascar imeweza kupewa lungu zito ya kuweza kufungiwa kuweza kushiriki kombe la lolote Kwa mwaka mmoja na faini isiyozidi dola 10,000 kama sehemu ya kulipa kile ambacho walichowafanyia Stars kwenye mchezo ambao hukuwa na umuhimu wowote kwa pande zote mbili, kwa sababu wote wameshatoka, labda kuna zile kutafuta nafasi za lenki za FIFA, yani kwenye ngazi za juu za FIFA, ili timu iweze kuongeza nafasi yake, labda ndio alikuwa akitafuta, lakini Stars wao ndio walikuwa wako juu kwenye nafasi ile ya kwenye kundi. Kwa hiyo Madagascar hakuwa na umuhimu wa kufanya hicho kitu. Kwa hiyo bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, unadhani adhabu hii inastahili kwa Madagascar?